Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Mimi nina karama ya kutoa tafsiri ya ndoto, lakini pia nina elimu ya unajimu wa mambo ya nyota. Lakini siku ya leo nataka nikupe elimu juu ya mambo ya ulimwengu. Ulimwengu kama dunia ni sayari na dunia imegawanyika katika makundi makuu mawili. Na mara nyingi mimi Dr. Mandoto huwa napenda kuwapa watu elimu juu ya ulimwengu wa giza na vitu vilivyojificha. Sasa kwenye ulimwengu wa giza na vitu vilivyojificha, nimeendelea kuwapa watu elimu, nikawaambia huko ndiko vilikojificha vipaji, zilikojificha karama na ndiko zilizojificha vitu ambavyo ni vina nguvu kuu za asili ambao mtu akija vitumia katika ulimwengu huu wa nuru anaweza kufanikiwa. Sasa watu wakawa na maswali mengi sana. Kwa nini Dr. Mandoto anazungumzia ulimwengu wa giza? Ulimwengu wa giza ni nini? Ulimwengu wa giza anatuambia kwamba kuna nguvu zimejificha, hizo ni nguvu zipi? Kwa mimi Dr. Mandoto nikaona niende wewe kuwapa elimu ili mpate kujifunza. Kwa hiyo twende kwa pamoja ili upate kuelewa ulimwengu wa giza. Ninaposema ulimwengu wa giza naamaanisha nini? Kwa sababu dunia ilipoumbwa na Mwenyezi Mungu, kama wewe mwenyewe unavyoiona, hata katika ulimwengu wetu wa nuru inatuonyesha wazi kabisa kwamba dunia imegawanyika katika makundi makuu mawili. Na ulimwengu, makundi la kwanza ni hili tunaoliona ulimwengu wa nuru, ambao tunaona kuna asubuhi, mchana na jioni. Lakini pia tunaona dunia inakuja kubadilika, inaingia katika giza kuanzia saa usiku, wanasema usiku wa manane mpaka inafika alfajiri, inakuwa ni usiku. Kwa hiyo unavyoiona dunia ilivyo hivyo hivi, kama asubuhi, mchana na jioni pamoja, inapoingia usiku, basi ujue pia kuna ulimwengu wa giza, ambako kwenye ulimwengu wa giza huko ni ulimwengu wa roho. Tunaposema ulimwengu wa nuru, maana yake huko unatawala mwili. Unapotawala mwili, maana yake mtu binadamu ndo anaweza kuonekana. Lakini katika ulimwengu wa giza huko zinazotawala ni nguvu za giza, ambazo nguvu za giza sasa ndio kuna mambo, kuna karama, kuna vipaji, kuna uwezo wa aina mbalimbali, kuna nguvu nyingi za asili ambako binadamu ambaye ataweza kuishi vizuri kwenye ulimwengu wa nuru kisha akafungua siri za ulimwengu wa giza, basi mtu huyu anaweza kuchukua nguvu hizo na kuja kuzitumia huko kwenye ulimwengu wa nuru, na mtu huyu akapata mafanikio makubwa. Na ndio maana hata wewe mwenyewe utakuwa ni shahidi, unakuta kuna watu tumezaliwa nao, tumekuwa nao katika maisha ya kawaida, lakini baada ya muda unaona huyu mtu anaweza kupata uwezo, anaweza kupata karama fulani. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtu anafunguliwa sasa katika ulimwengu wa giza. Ina maana tunaposema ulimwengu wa giza, mtu huyu anaweza kupata maono, anaweza kuzungumza yeye mwenyewe na nafsi yake, na ile nafsi yake ambayo ndio roho ikaweza kumfungua sasa katika ulimwengu wa siri ambao hauonekani. Mtu huyu akaweza kupata maono juu ya maisha yake, mtu huyu akaweza kupata maono juu ya vitu vilivyo ndani yake. Mtu huyu akipata uwezo huo, anakuwa moja kwa moja anaweza kujitambua, anaweza kujitambua yeye ni nani, afanye vitu gani. Na mtu huyu ambaye ameweza kutambua ulimwengu huo na akaweza kufunguliwa karama zake na vipaji vya kujitambua yeye ni nani na vitu vya kufanya, mtu huyu anaamshwa daraja. Tunaposema anaamshwa daraja, maana yake anafunguliwa vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida unaoishi katika mwili tu bila kujitambua katika roho, na ndio giza ninalozungumza, maana yake wewe hutoweza kuishi kama anavyoishi huyu mtu, maana yake wewe hutoweza kufanikiwa kama anavyofanikiwa huyu mtu, kwa sababu huyu mwenzako anakuwa amepata karama ya kufunguliwa katika ulimwengu wa giza. Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa giza huko ndio kuna vitu vimejificha, vitu vya siri, na ndio maana kila mtu anayefanikiwa katika haya maisha unayemuona ana siri anazozitambua ambao watu wengine hawazitambui, ana vitu anavyovijua ambao watu wengine hawavijui, na vitu hivi havifundishiki, ni vitu ambavyo inatakiwa mtu avione yeye mwenyewe ndani yake, kwa sababu kila mtu ana vitu vilivyo ndani yake. Lakini atavitambuaje sasa? Atavitambua pale atakapoweza kujitambua yeye kwamba ni roho, si mwili tu, kwa sababu kumekuwa na changamoto kubwa, binadamu wengi wanajitambua kama wao ni miili yao, wakati kiuhalisia binadamu ana mwili, lakini binadamu pia ana roho. Kwa mtu ili aweze kupata mafanikio ni lazima ajue kuhusiana na yeye kama roho, na lazima aweze kujua kuhusiana na yeye kama mwili. Vitu hivi vitakapounganika pamoja, binadamu anajaliwa hekima, na anapojaliwa hekima anainuliwa daraja ya juu. Anapoinuliwa daraja ya juu, ina maana anaweza sasa kujijua yeye ni nani, anaweza kujua namna ya kuhusiana na watu wengine, anaweza kujua ni vitu gani vya kufanya ili apate kufanikiwa, anaweza kujua ni vitu gani vya kuacha. Na ndio maana siku ya leo unaweza kujua, unaweza ukakutana na mtu akakuangalia tu akajua wewe sio mtu sahihi wa kuhusiana na yeye. Ina maana huyo mtu anakuwa ametumia jicho la gizani, anakuwa ametumia jicho la ndani yake yeye, kwa sababu katika mwili tunatumia macho ya nje, lakini katika nafsi, katika roho, katika huo ulimwengu wa giza ninaozungumzia mimi, watu wanatumia macho ya rohoni, wanapata taarifa, wanapata kujua kwamba ni kitu gani kinachoweza kutokea katika maisha yao, wanaweza kujua ni vitu gani vya kufanya ili wapate kufanikiwa. Sasa mimi Dr. Mandoto nataka nikupe wewe elimu ya kuweza kujua namna ya kuweza kuifungua huu ulimwengu wa giza na kuweza kuutumia wewe katika ulimwengu wa nuru huu tuliopo, ili kuweza kupata hiyo hekima ninayozungumza, kwa sababu hekima ya kumiliki mali, hekima ya kumiliki karama, hekima ya kumiliki kipaji ni pale mtu anapojitambua yeye kama roho, alafu akaweza kuutambua na mwili, kisha akahusianisha hivi vitu viwili, yani akapata maono kutoka ndani ya roho yake, akapata maono na vitu vilivyo ndani yake, alafu akahusianisha na mwili wake, na ndio hapo anaweza mtu akafanya vitu vikapata kutokea, na ndio hapo mtu akaweza kufanya vitu na kuleta mafanikio, na ndio hapo mtu akapata elimu na karama ya kuweza kuibadilisha dunia. Na ndio maana nataka nikupe elimu kitu kingine. Vitu vyovyote unavyoviona hapa duniani ni vitu ambavyo vimevumbuliwa na watu. Kwa hiyo watu wanavumbuaje vitu? Watu wanaelewaje vitu ambavyo havipo duniani na waweze kuvileta? Vitu vyote vinakuwa vipo katika ulimwengu wa kiza. Kila unachokiona leo kiko kwenye macho yako katika ulimwengu wa nuru, ukaenda kujua hicho kitu kilikuwa kiko ndani ya mtu katika ulimwengu wa kiza. Sasa ili uweze kuufungua ulimwengu huu, ndio maana nakupa mimi hiyo karama, hiyo elimu, kwa sababu watu wengi wanaoshindwa kufungua huo ulimwengu wa giza, ambako ndiko kuliko kuwa na karama, kuliko kuwa na vipaji, kuliko kuwa na nguvu za kuweza kufanya mambo makubwa katika ulimwengu wa nuru. Watu wengi wakishindwa kufungua ulimwengu huo, wakishindwa kuhusiana na miili yao pamoja na roho zao ili kuweza kujitambua wao ni nani na wafanye nini, watu wengi wanaona kama labda watakuwa wamerogwa, kwa sababu kitakachotokea kama ukishindwa kuhusiana na wewe kama roho, ukahusiana na wewe kama mwili tu, kuna vitu hutaweza kuvifanya, kuna ujasiri utakuwa huna, kuna karama utakuwa huwezi kuipata, kuna nguvu utakuwa huwezi kuwa nazo, kuna elimu utakuwa huna, kuna ile hali ya kuamshwa daraja utakuwa utashindwa kuamshwa. Kwa hiyo kila siku utabakia pale pale. Na ndio maana kuna watu wengi wenye elimu wamesoma katika elimu za dunia, kuna watu wengi wana uwezo, yani fursa wanazo, kuna watu wengi sana wamepewa nafasi lakini wameshindwa kuzitumia nafasi hizo kutokana wao wanajisoma kama miili baada ya kujisoma kama roho, ambapo huko ndio unakotawala. Hiyo roho ninayozungumzia ndio inatawala katika ulimwengu huo wa giza. Kitu cha kwanza, ili uweze kufungua hiyo karama ninayozungumza katika ulimwengu wa giza na uweze kuja kuitumia katika ulimwengu wa nuru, kwanza kunahitajika utulivu. Kinachohitajika ni utulivu. Katika dunia leo kuna changamoto kubwa sana, kuna vurugu nyingi, watu wanajihusianisha na vurugu nyingi ambazo haziwahusu. Kwa mfano, unaweza ukakuta mtu yeye ni mfanya biashara, lakini mfanya biashara huyu baada ya kukaa chini kutafakari juu ya biashara yake, kutafakari juu ya biashara ile ataiendesha vipi, muda wote inatakiwa awaze biashara. Atakapokuwa anawaza biashara, ina maana kitakachotokea kwake yeye ni katika utulivu huo wa biashara, ina maana atapata karama ya kufunguliwa katika ulimwengu wa giza, atapata maono juu ya biashara yake, atapata taarifa zinazotoka ndani yake, sio taarifa za kutoka nje kwa watu. Changamoto tuliokuwa nayo kubwa, watu wengi sasa hivi wanatumia taarifa kutoka kwa watu wengine. Yaani mtu akitaka kupata elimu juu ya jambo lake yeye anafungua masikio yake kupata taarifa kutoka nje, atajifunza kutoka kwa watu wengine, atajifunza kutoka kwenye vyombo vingine, lakini kumbe alitakiwa ajifunze kutoka ndani yake, kwa sababu ndani yake ndiko kwenye taarifa sahihi ya kuweza kuliendea jambo lake lile analotaka kulifanya. Manzari tu hilo jambo liwe limetoka ndani yake, kwa sababu kama umechukua jambo kwa kuiga, na ndio maana hiyo ndio changamoto kubwa. Binadamu wengi sasa hivi wanafanya vitu kwa kuiga watu wengine, na ndio wanapokuwa wanafeli. Kinachotakiwa, unatakiwa ufanye kitu kilichotoka ndani yako, ulichokibuni wewe mwenyewe, ambacho utakibuni vipi sasa? Ni lazima utulie na ujijue kwamba wewe ni roho, ujijue kwamba wewe si mwili wako tu, wewe ni roho. Kwenye roho yako ndiko kwenye maono yako, ndiko kwenye taarifa zako, ndiko kwenye password za kuweza kufungua ulimwengu wa asili na kuweza kujua vitu gani vya kufanya na namna gani uenende katika dunia ili uweze kufanikiwa. Na utakapoweza kuhusiana na roho yako, ndipo utakapoweza kufungua hizo siri ninachozungumza hapa, na ndipo utakapozijua, na ndipo utakapoweza kufanya vitu watu wengine wakakushangaa. Na ili sasa iweze kutokea hiyo, ni lazima, nilisema lazima uwe mtulivu. Na shauri mtu anayetaka kupata siri za ulimwengu wa giza na kuweza kuzifungua siri hizo, kupata nguvu za asili na jadi na kuja kuzitumia katika ulimwengu wa dunia ili kuishangaza dunia kwa kufanya vitu ambavyo havijawahi kuonekana, kwa kufanya vitu ambavyo watu wengine havijaonekana sehemu yoyote, kwa kuongea maneno ambayo hayako kwenye kitabu chochote, kwa kuongea maneno ambayo yanatoka ndani yake yeye kwa wakati huo anaozungumza, kwa kupata ufunuo kutoka katika ulimwengu wa giza ndani ya roho yake, mtu huyo ataweza kufanikiwa sana. Na namna ya kuweza kupata nguvu hizo ni kama hivi ninavyoelekeza. Kitu cha kwanza, jiepushe kabisa na vitu vyote ambavyo vinahusiana na mambo ya kuonekana. Yaani kwa mfano, mambo ya kuangalia TV kwa muda mrefu, mambo ya kusikiliza mataarifa habari kwa muda mrefu, mambo ya mipira kwa muda mrefu. Watu wanajihusisha na vitu ambavyo havinawatoa katika uwepo wao wa ndani. Mtu muda wote anazungumza mpira, mtu muda wote anaangalia movie, mtu muda wote anaangalia vitu tofauti tofauti katika simu yake.
Lazima ukiwa katika wakati bize na dunia, ina maana roho yako unaiacha. Roho yako inashindwa sasa kukufungua wewe kuweza kujitambua wewe ni nani, kwa sababu muda mwingi unakuwa uko bize na mambo ya dunia. Kwa sababu itambulike, dunia ni kwa ajili ya mwili tu, lakini roho ni kwa ajili ya ulimwengu wa ndani ambao unao wewe, ambao ndio una karama, ndio una miujiza, ndio una vipaji, ndio una elimu, ndio una kuamshwa. Kwa sababu utakapojitambua wewe ndani ya nafsi yako kwamba wewe ni roho, ukaishi kama roho, kitu cha kwanza utaondoa uoga, utakuwa huhofii, huogopi. Kwa sababu vitu vinavyowatesa watu katika dunia hii ni uoga. Watu wengi wanaogopa hasara, watu wengi wanaogopa kujaribu vitu, watu wengi wanaogopa labda kupata matatizo, watu wengi wanaogopa watu wengine, watu wengi wanaogopa mambo ambayo wala hayatishi. Mtu anaogopa uchawi, mtu anaogopa kuuawa, mtu anaogopa. Ukiona mtu unaendeshwa na hofu hizo, hofu ya kupata hasara, kwa sababu hasara ipo kwenye mwili, haipo kwenye roho, kwa sababu roho ikikufungua unaishi leo, na leo ndio kitu kinachotakiwa mtu aishi. Mtu asiishi jana wala mtu asiishi kesho kutwa. Unakuta mtu anashindwa kufanya jambo leo, anakuambia kesho nitaishije. Unaweza kukuta mtu anashindwa kufanya vitu vya maendeleo leo kwa sababu ya kuhofia vitu ambavyo wala havipo, hofu. Kwa hiyo utakapohusiana vizuri na roho yako, utakapohusiana vizuri na ulimwengu huu unaozungumza hapa, ukaweza kuufungua, ukapata linki ya kuanza kufika moja kwa moja katika ulimwengu wa giza na ukaweza kuona vitu vilivyo ndani yako, utaweza kuwa ni mtu tofauti sana. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha ya kuweza kutambua kwamba wewe kama binadamu una vitu viwili lazima uvijue na uvipate elimu yake. Kwanza kabisa ni mwili ulionao. Mwili ulionao kazi yake ni kukuwakilisha wewe katika ulimwengu wa nuru. Ulimwengu wa nuru hapa tunawakilishwa na mwili, ndio tunaonekana. Sasa ulimwengu huu wa nuru haupo ulimwengu tu wa nuru, pia kuna ulimwengu wa giza ambao ulimwengu huo wa giza wewe unahusika na roho yako. Kwa hiyo roho yako haionekani, na ndio maana unaitwa ulimwengu wa giza, kwa sababu ni vitu havionekani, lakini vipo, ni vina nguvu, na huko ndiko kwenye chanzo ya vitu vyote duniani kupata kufanikiwa na kutokea. Unapoona mtu anafanya maendeleo makubwa, uwe na uhakika kabisa mtu huyo amejielewa kama yeye si mwili tu, yeye ni roho. Na ndio maana kwa sababu kwenye roho, roho haifi, roho haina mauti, roho haina hasara, roho haina kupoteza, kwa sababu ndani ya roho kila kitu ni faida, kila kitu utapata, kila kitu ni rahisi. Katika roho kila kitu ni rahisi, vitu ni vigumu katika mwili. Kwa hiyo ukianza kuona vitu vinakuwa ni vigumu katika maisha yako, ukaenda kujua wewe unajisoma kama mwili, lakini ukijisoma kama roho utapata faida za kujiondolea matatizo wewe mwenyewe, utapata faida za kujitoa kwenye mambo magumu wewe mwenyewe, utapata faida ya kujiondolea hofu wewe mwenyewe, utapata faida ya kuhusiana na watu wengine, kwa sababu moja ya changamoto ukijisoma kama mwili ni namna ya kuhusiana na watu wengine. Na ndio maana leo hii utakuta mtu anauziwa na mtu anakwenda kujiua kwa sababu yeye haishi kama roho, kwa sababu ukiishi kama roho ndio unaweza kupata nguvu ya kuwasoma watu wengine na kuwajua kiundani. Sasa ukiishi kama mwili, hiyo nguvu unakuwa unaipoteza. Kwa hiyo twende pamoja katika masomo yangu. Mimi Dr. Mandoto nitaweza kukuelekeza hatua kwa hatua na utapata kuelewa. Kwa majina yangu naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Naomba uendelee kusubscribe channel yangu hii ya Mandoto TV ili uendelee kupata elimu ya kujitambua na kupa elimu ya kujielewa wewe mwenyewe kuhusiana na mwili wako, kuhusiana na roho yako na ulimwengu usioonekana ambao mimi hapa naweza kukutambulisha kama ulimwengu wa giza. Kwa hiyo tuhusiane, tuwe pamoja kufuata chaneli hii ili kuweza kujifunza. Lakini kama una shida yoyote inayokusumbua, labda mambo yako hayaendi vizuri, kuna watu wanakusumbua katika kukuroga, labda una vifungo mbalimbali zimefungwa katika mambo yako, biashara yako, kazi zako, nyota yako, labda unafanya vitu havitokei, unahangaika kila siku, unaumwa, una maradhi, una magonjwa. Mimi Dr. Mandoto nina karama ya kuweza kukuelekeza, hata kwa kukuelekeza tu kwa elimu niliyokuwa nayo ya kukufungua, naweza kukuelekeza ukafanya vitu ukatoka kwenye changamoto nzito ambazo wewe hapo sasa hivi unaona kama ni mzigo mkubwa. Labda wewe hapo unasumbuliwa na mambo labda ya mikosi, nuksi, mambo ya mizimu, mambo ya majini. Kwangu Dr. Mandoto hivyo vitu unaweza kuvishughulikia na nikakusaidia. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.